Pale nyumbani unajua ya kwamba Yesu, hii hali ningependa udeal nayo. Yesu yupo mahali hapa jioni ya leo. Kuja pia wewe tupate kuomba na wewe. Kuja, usiogope, usitazame kwamba rafiki yako, beshte yako, bwana yako, bibi yako, boyfriend yako, girlfriend yako atakuona. Kuna siku moja itafika, kila mmoja atasimama kwenye kiti cha enzi na atatoa hesabu ya kile ambacho alifanya katika hii dunia. Kwa hivyo wewe tu kama unasikia sauti ya Yesu inavyokuita, njoo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Just come, just come, just come, just come. Tunavyoendelea kuimba huu wimbo, wewe njoo. Roho Mtakatifu ninajua anashawishi watu watatu katika service ya leo waje wapeane maisha yao kwa Yesu jioni ya leo. Not any other day, just today. Just come. I'm waiting for you. The Lord is waiting for you. The Lord is waiting for you. Come, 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 come. Just come, just come. Do not fear anybody. Do not fear anybody, because mwanadamu hana mbinguni atakupeleka. Ni Yesu tu tunaangalia katika service ya siku ya leo. Na kama una shida tu yoyote, magonjwa, school fees unahitaji, njoo niombe na wewe jioni ya leo. Yule Yesu ambaye aliniokoa jioni ya leo yuko tayari kutenda makuu katika maisha yako. Kwa hivyo tunavyoendelea kuimba wimbo huu, tunakupatia dakika tu chache uje ili tupate kuomba na wewe in the mighty name of Jesus Christ. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana,
Tawala ewe Bwana.
Oh, tawala maisha yangu Bwana. Thank you, my sister. Kama unajua tu, wewe njoo, wewe njoo, usiogope mtu. Wewe njoo, njoo. Yes, people are coming. Usiogope, usiogope. Hey. Ah, tawala maisha yangu Bwana. Yeah, Bwana. Yeah.
Tawala maisha yangu.
Yes, thank you, God. Wale wa kupeana maisha yao kwa Yesu, njoo, njoo, tawala, tawala maisha yangu Bwana. Watu wawili more. Two more people are waiting for you. Yesu anakusubiri. Yesu anakusubiri. Oh, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Yes, thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Asante, asante, watoto wadogo wanapeana maisha yao kwa Yesu. Nimefanyika kuwa mwana.
Nimefanyika kuwa mwana.
Nimehesabiwa. Oh my God, Nimefanyika kuwa mwana.
Nimehesabiwa. Nimefanyika kuwa mwana.
Yeah.
Nimehesabiwa.
Ni neema ya Mkombozi. Ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana.
Nimefanyika kuwa mwana.
Nimehesabiwa haki.
Nimehesabiwa haki.
Nimefanyika kuwa mwana.
Nimefanyika kuwa mwana.
Nimehesabiwa haki.
Nimehesabiwa haki.
Come on, take it low. Yes. When there are people who have given, come on, take it low, band. Wakati kuna watu ambao wamepeana maisha yao kwa Yesu, mbingu zinafurahi. Kwa hivyo, with a loud shout of praise, let us celebrate. Amen. So I want to pray na wale ambao wanataka kupeana maisha yao kwa Yesu. Sawa, watoto wadogo? Yes, hii ni siku, mark this day. Siku ya leo. Leo tarehe ngapi? The 22nd of March 2026 ulipeana maisha yako kwa Yesu. Amen. Amen. Wale wako hapa mbele tunaelewana? Kama umekuja na ulikuwa unataka kupeana maisha yako kwa Yesu, rudia ombi hili nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mtoto wako. Sema na nguvu, mimi ni mtoto wako. Ninakiri dhambi na makosa yangu. Ninajua kwamba nimekuwa nikitenda dhambi, lakini sasa Bwana ninarudi kwako. Nisafishe na unioshe na damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, ili nipate kuwa safi. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uandike jina langu kwa kitabu. Jioni ya leo ninakupokea maishani mwangu, utembee na mimi katika maisha haya, nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili nipate kuishi maisha safi. Asante kwa kuniokoa. Amen. Let us pray for those ones that have surrendered their lives to God. Father, in the mighty name of Jesus Christ, by our mouths we declare and by our hearts we believe that Jesus Christ died and rose again, oh God. Jioni ya leo watoto wako wamekukiri wewe, na katika mioyo yao wamekubali kwamba wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wao. Jioni ya leo tunasherehekea, tunaliinua na kulihimidi jina lako Mfalme, kwa sababu wewe Yesu ulishinda kifo na mauti kwa sababu yetu. Tunasema ni asante kwa hizi mioyo ambazo zimepokelewa pale mbinguni katika jina la Yesu. Tunasema ni asante for the power of salvation, oh God. Thank you because of the blood of Jesus Christ that washes us and cleanses us and makes us, oh God, new. Sasa hivi watoto hawa, wanawake hawa, wanaume hawa wamefanyika kuwa viumbe vipya katika jina la Yesu. Ya kale yamepita. Behold, everything has become new, oh God.